Kipenga cha michezo. Katika soko la soka Ulaya, msikilizaji, ni kwamba Liverpool haina mpango wa kumsaili beki wa Tottenham na Uingereza Djed Spence, miaka 25, katika usajili wa majira ya joto, licha ya mchezaji huyo kukabiliwa na changamoto za majeraha hivi karibuni. Juventus inataka kumsaili mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, miaka 25, kwa mkopo kutoka Manchester United bila kuwa na masharti ya kumnunua moja kwa moja. Hayo yakijiri, Arsenali na Manchester United zimewapeleka wapelelezi wa vipaji kumtazama mshambuliaji aliye na umri wa miaka 20 Kaua Elias akifunga mabao matatu hat-trick katika mechi za kirafiki na maandalizi ya msimu akichezea Shakhtar Donetsk, huku AC Milan na Porto nazo zikimnyatia mchezaji huyo wa Brazil. Liverpool imeongeza kasi ya mazungumzo na wawakilishi wa winga wa Paris Saint-Germain na PSG na Senegal Ibrahim Mbaye, miaka 18, baada ya kijana huyo kuweka wazi nia yake ya kuondoka katika klabu hiyo bingwa wa Ufaransa. Mazungumzo kati ya West Ham na Tottenham kuhusu winga wa Israel mwenye umri wa miaka 27 Manor Solomon yamesitishwa kwa sasa kutokana na sababu za kifedha. West Ham haiko tayari kukubaliana na marupurupu ambayo Spurs wangetaka iwapo itafanikiwa kurejea ligi kuu ya Uingereza. Ipswich na Everton ni miongoni mwa klabu zinazotaka kumsaili mchezaji wa kimataifa wa Senegal Krépin Diatta, miaka 27, ambaye ni mchezaji wa upande wa kulia anayeweza kucheza nafasi mbalimbali, lakini ni mchezaji huru kwa sasa baada ya mkataba wake na Monaco kumalizika mwezi Juni. Pia Ipswich imepiga hatua kubwa katika mazungumzo ya klabu na klabu ya Fulham kuhusu mpango wa kumsaili moja kwa moja kiungo wa Serbia mwenye umri wa miaka 29 sasa Lukic. Galatasaray imeongeza mshambuliaji wa Arsenali na Brazil aliye na umri wa miaka 25 Gabriel Martinelli kwenye orodha yao ya wachezaji wanaolengwa kusajiliwa. Sunderland ina nafasi kubwa ya kumsajili winga wa Msumbiji Geny Catamo kutoka Sporting Lisbon, huku Aston Villa, Brentford na Everton zikiwa miongoni mwa klabu zinazomfuatilia mchezaji huyo aliye na umri wa miaka 25. Na hicho ndicho kimekuwa kipenga cha michezo.